Hajalala nyumbani kwangu. Kama kakudanganya kalala nyumbani kwangu, muongo. Hajalala kabisa, si akasema oh, mimi kwa Halima si Yanga. Mi hajalala kwangu, BFF wangu sana amezidi. Naona anafanya wavangu huyo.
Tumpigie hapa.
Ah, no, usimpigie, tukimpigia tutaharibu. Yeah, it's me Zompa again. Jamani, kama kawaida niko Toto Kids na kuja kumtafuta mwali wangu wa kumchallenge leo. Njoo Hamisi, njoo. Na leo naona kuna wameshona shona raia kibao. Njoo mwanangu Hamisi. Sasa hapa. Ah. Shwari. Kwa huyu huku, huyu huku. Sasa dada mwenyewe mweupe, mimi bwana wadada weupe na waogopaga, wanakuwaga wakali afu wanakuwaga wabishi. Sema njoo. Hello, mambo. Sasa utaki nini?
Jamani, huku taratibu ukoje? Mimi sitaki bana. Sina mpenzi.
Sasa wewe, mimi nimekwambia tangu kufanya challenge.
Sina, sitaki kaka. Toka.
Mimi nimekwambia tangu kufanya challenge. Ndio mwenyewe tu nimeshika kipaza sauti hutaki. Bwana bwana, acha kuzingua bwana. Wewe mdada. Mimi sikufanyia challenge bwana. Unajua mimi nataka nipige tu story na wewe. Wewe unajua ikata tangu kufanya challenge.
Mic za nini story?
Sasa mic mimi sinapenda tu kutembea na mic. Usiwe hivyo bwana. Wewe unafanya nini kwanza?
Nachagua nguo za mwanangu.
Au sio?
Mm.
Sasa hiyo kwa nini hutaki challenge? Hujiamini hapo?
Sina mpenzi, sina ex. Sasa challenge za nini jamani kakaangu?
Sasa kwa nini mimi nimekwambia kufanya challenge ya mpenzi au ya ex? Eh?
Mpaka nishaga area.
Yaani mtoto mzuri kama wewe, mimi nikajua hii challenge utaikimbilia. Lakini mtoto mzuri kama wewe bado unaogopa challenge. Maana hadi wewe pia unaweza ukaachika. Umwamini au sio?
Sitaki bana challenge bana.
Haya jamani, boys tubadilike jamani. Mbona wadada wanavyoogopa challenge? Wanajua kabisa pakipiga simu tu kinalipuka. Sasa mimi simfanyii challenge mpenzi wako wala ex, naomba uniazime muda wako na kununulia nguo hizi tatu za mjomba wangu mwanao, sawa? Tatu. Ya, naomba tu uniazime muda wako. Atumpigi mpenzi, atumpigi ex.
Sawa.
Rafiki si unaye?
BFF. Naye.
Ehe, au ma BFF mimi ndo nao wataka. Mimi sitaki wapenzi. Kuvunja mahusiano ya watu sasa mimi sitaki. Ila nataka kama wanaojiita ma BFF mimi ndo nawataka. Anaitwa nani?
Naitwa Salma rafiki yangu. Kwani uamini?
Picha linaanza anaitwa Salma. Hawa kina Salma hawa. Sija kukutana na Salma mstaarabu. Kwako yukoje?
Wewe BFF wangu toka utotoni.
Ah,
Tumecheza wote vikopo yani Ah, langu lake hilo.
wakupika na kupakua. Au sio? Sasa mimi nataka tumchallenge huyu Salma. Ya, huyu si ndio rafiki yako wa kufa na kuzikana? Ya, anahitaji tumchallenge yeye. Mimi nitaact kama mimi ni mpenzi wako. Yaani mimi ni shemeji yake. Anamjua shemeji yake?
Anamjua.
Kashawahi kumuona?
Ndio, kamzoea kabisa.
Kamzoea. Sasa huyu ndo mzuri. Mimi nitaact kama mpenzi wako, nitamwambia hivi. Nitamuuliza huyu jana alilala kwako?
Ana mbambamba huyo.
Eh, sasa nataka nijue kwamba atakutetea au atapiga misumari. Wewe unahisi kitatokea nini?
Atanitetea rafiki yangu nampenda. Eh, tunapendana sisi.
Sasa nipe namba zake. Jamani, ngoja tumsikilize Salma. Mimi ninachokijua jamani, hakunaga Salma mstaarabu. Ndio kwa kwanza. Ngoja, usitaje namba, nipe tu niandike. Wasija watu wakaanza kumsumbua Salma. Salma huyu ndo atakuwa wa kwanza. Huyu atakuwa Salma wa kwanza kuwa mstaarabu. Ngoja nimpigie Salma. Guys, tunakwenda kumpigia Salma. Ngoja tumsikilize.
Sasa hivi hana shida.
Naomba ukae kimya.
Sawa.
Yaani sitaki asikie sauti yako. Simu inaita guys, inaita. Salma vipi tena, pokea simu Salma jamani. Huwa anajua kama yuko kwenye mtihani nini? Ah, Salma jamani, au kalala shoga yako. Salma jamani, apokee simu. Leo hujaongea naye ni? Au anaogopa kupokea namba ngeni, anaonekana anadaiwa au.
Yeah, mambo mengi mjini.
Ah, Salma we, Salma we, Salma unajua kama uko kwenye mtihani nini?
Namba unayo
Ngoja tumpigie tena. Ngoja tumpigie tena Salma, yaani mimi nataka Salma apokee simu. Huyu Salma huyu ah. Huyu. Ngoja.
Hello.
Eh, mambo shem.
Poa, mambo.
Poa, unaongea na shemeji yako hapa kwa Nurat.
Ah, Shem kwa Nurat, mambo Shem.
Fresh, uko poa?
Niko poa za nyumbani jamani. Nurat ya jambo.
Eh, uko poa. Sema sasa hapa kuna changamoto kidogo imejitokeza hapa, nahitaji kidogo nisaidie.
Eh?
Nasema nina changamoto hapa, rafiki yako jana hajarudi nyumbani, amekuja hapa saizi ananiambia jana alilala kwako. Kwa hiyo nataka kujua kama jana alilala kwako au
Kwangu?
Eh, maana mimi jana hajalala nyumbani. Kwa hiyo nimemuuliza wewe jana imekuwaje? Ananiambia oh, jana mimi nimelala kwa Salma.
Hajalala nyumbani kwangu. Angelala nyumbani kwangu analalaje? Kwa sababu nyumbani kwangu niko na shemeji yake, analalaje? Mimi mwenyewe nina chumba kimoja. Nurati muongo. Kwanza yuko wapi? Nisije nikajimaliza hapa kumbe yuko jirani nikapigwa man. Nurati mbabe.
Yupo ndani hapo anapika pika hapo. Koka ndani.
Kwanza mimi Nurati hajalala nyumbani kwangu. Kama kakudanganya kalala nyumbani kwangu muongo. Hajalala kabisa, si akasema oh, mimi ndio kwa Halima si anga. Mi hajalala kwangu, BFF wangu sana zidi. Naona anafanya wavangu huyo.
Salma, Salma. Rafiki yangu Salma kweli hadi wewe. Salma.
Eh, mbona mkatisha Salma anajimaliza jamani?
Sijategemea kwa kweli.
Mimi nataka ajimalize mpaka mwisho. Sasa mbona umemkatisha jamani? Eh?
Sasa ni yote anayoongea hayo.
Salma anaonekana hapendi kusema uongo. Sasa mbona umemkatisha simu Salma?
Ngoja nimpigie.
No, bwana, usimpigie.
Ngoja nimpigie. Na nikitoka hapa yani.
No, usimpigie kwa. Hello guys, karibuni sana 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 Toto Kids Palm Village Mikocheni kwa ajili ya kuweza kujipatia nguo kali za watoto pamoja na viatu. Karibuni Toto Kids, bei zetu ni nafuu sana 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 kwa ajili ya kuweza kumpendezesha mwanao kujipatie nguo kali pamoja na viatu. Toto Kids, duka liko Mikocheni Palm Village. Kwanza usimpige kwanza, subiri, tutampigia.
Anaongeaje maneno yote hayo? Si kama kweli ndio nishachika kweli jamani.
Sasa wewe umesema Salma wasijui rafiki yangu BFF sijui kufa.
Sijategemea kabisa.
Ah, sasa hivyo ni vitu vya kawaida. Marafiki mara nyingi ndo wanakuwaga hivyo. Wewe usimpigie simu. Hebu ni mwanao sana.
Rafiki yangu ninavyokuambia BFF BFF huyo. Hata sijategemea nikitoka hapa namfuata.
Sasa nadhani umeamini maneno yangu. Hakunaga Salma mstaarabu.
Hapana.
Nilikuwa namwambia jamani, hakunaga Salma mstaarabu. Akawa aniamini amini. Sasa ameamini kama hakunaga Salma mstaarabu. Sasa sikia. Si unamkubali sana na rafiki yako na mwezi kugombana au sio?
Ah, kwa hili. Hapana.
Ah, no, sasa nisikize, mimi sitaki mgombane na Salma. Ila mimi kwanza mimi binafsi nimetamani nimuone Salma. Yaani binafsi tu mimi nimetamani kumuona Salma.
Naomba tumpigie hapa.
Ah, no, usimpigie, tukimpigia tutaharibu. Ila mimi nataka Salma nikutane naye. Unasoma? Ya, si inawezekana mimi nikakutana na Salma?
Unaweza. Unaweza kukutana naye tu.
Sikia. Namba zake si ndio hizi hizi?
Hizo hizo hizo.
Sawa, mimi nitakupigia simu siku moja. Naomba usigombane naye. Wala jifanye wewe kama hujui. Hapa nasema kama kasikia sauti yako. Mimi siku nitamuita Salma afu nitakuita na wewe. Naomba ili swala tulizungumze na mimi nikiwepo hapa.
Haliwezi kuisha hilo swala.
Ah, no, usiwe hivyo sasa. Mimi sitaki kugombana naye bwana.
Nikitoka namfuata.
Ah, sasa kumfuata unakuwa unakosea.
Sasa tushaharibiana kweli hivi maisha yenyewe sasa hivi mjini haya.
Sasa ndo tunamtengeneza awe BFF wa ukweli. Tunamuita tunamfunda. Kwa sababu kama ingekuwa kweli ingekuwa boko. Sasa ndo kwa sababu umeshamjua na ni rafiki yako kwa muda mrefu, usigombane naye kwa sababu hiyo. Inabidi umuelekeze siku nyingine ikitokea tatizo kama hili ajue jinsi ya kukubeba. Umeona bwana? Kwa mimi nitampigia simu Salama afu nitakupigia na wewe.
Sawa.
Hiyo siku nitaomba mje hapa mimi tukutane, yani tulizungumza hili swala tukiwa na mimi nimuone huyo Salma. Roho yangu italizika sana nikimuona Salma. Au vipi?
Sawa.
Fresh on.
Nguo zangu sasa.
Basi haina noma. Chagua tatu hapo njoo. Pale mimi namaliza kila kitu. Jamani, Salma ameupiga mwingi. Ma BFF jamani. Tubadilike. Tupunguze usnitch. Maana huu ni usnitch. Ikate bwana Hamisi.